Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 5 nchini wameathirika na wadudu ambao husababisha maradhi ya kichocho. Hata hivyo, takwimu hizo ziko juu zaidi kaunti ya Homa Bay ambapo watu 32 kati ya 100 wanaishi na vimelea vya kichocho mwilini. Kwenye makala maalum ya kichocho, mwanahabari wetu Kadzo Gunga anaeleza jinsi ugonjwa huo unawaathiri kina mama na hata kusababisha unyanyapaa katika kaunti ya Homa Bay.
Kutoka juu angani, mandhari ya kijani kibichi na akisi ya ziwa Victoria katika kaunti ya Homa Bay yanavutia. Lakini kila mawimbi yanapojaa na kupwaya na wenyeji kutumia maji haya, lipo janga linalowaandama. Nyumbani kwa kina Achieng, jina tulilombandika msichana huyu wa miaka 19, jua linapochomoza ni siku nyingine ya shughuli za usafi katika boma lao kabla ya kifungua kinywa kuandaliwa. Majukumu kama ya kwenda mtoni yameachiwa wasichana wadogo, Achieng na dadake mdogo wakiandamana, hususan wakati huu ambao wote wamerejeshwa nyumbani kwa sababu ya kukosa karo.
Nilipokuwa miaka 18 niliamka nikaona kama niko na some changes, yani vaginal discharge, cramps na hata pelvic pain. Sasa nilijua tu siko normal. Sasa niliogopa kuambia hata wazazi.
Wanapofika katika bwawa hili, wao hutumbukia ndani. Maji yayo hayo yasiyo dawa yamewekwa mifereji kwa upande wa chini. Kilomita chache kutoka hapa tunakutana na Mama Atieno, jina la kumbandika. Leo angalau maji aliyoyateka mtoni ni ya shughuli za nyumbani.
You cannot tell your husband. So I decided to get maji from lake to serve in community for I to get money for testing and treatment.
Mama Atieno aliugua maradhi ya kichocho kwa muda.
Nilisikia kama I have a headache. Nikikojoa kuna damu na nikiweka ile stool kuna damu.
Nyumbani kwake kukageuka uwanja wa malumbano kabla ya unyanyapaa kumsukuma kwenda kwa matibabu ya kiasili.
Nikifika huko niliambiwa hiyo ni sign ya syphilis. Ananiambia niende nikuje na bwanangu, kama hawezi kuja ananitupea dawa. Nikifika hapa nilikunywa tu peke yangu.
Viini vya kichocho hususan katika maeneo yaliyo na maji ya ziwa au mto huwa kwa asilimia ya juu zaidi.
When human beings pass urine and feces, the eggs that are in these worms goes into the snails that are in this water, and especially it targets the freshwater bodies.
Once you get the infection, the cercaria penetrates the bare skin, and this cycle, from the time it enters the skin, it ends at the blood vessels, then transported to the portal veins and also to the liver.
Licha ya utafiti unaogofya kutoka kwa maabara ya hospitali hii ya rufaa ya Homa Bay, ni dhahiri kwamba wenyeji hapa hawajafahamu sana kuhusu uwepo wa kichocho miongoni mwao. Wavuvi hutumia muda mwingi majini, kina mama wanaofua nguo, kuosha vyombo na hata kuogelea, wasijue hatari inayowakodolea macho.
That happens also to medical health service providers. So they'll always think of sexually transmitted infections but ignore bilharzia.
In every 100 people, 32 are actually supposed to be having bilharzia. Bilharzia is one of these diseases, leads to even cancer. There is even infertility in some cases. And even in men, there's erectile dysfunction.
Wote hawa walitembelea tena vituo vya afya baada ya kuelimishwa kuhusu kichocho na jinsi kinavyopatikana mwilini mwa binadamu.
It should not be neglected. Imagine someone becoming infertile because of bilharzia, something that can be treated with just a single tablet.
Kulingana na utafiti uliofanyika takribani mwaka mmoja uliopita, wataalamu wanahoji kwamba kila wenyeji wanapotumia maji haya, kinachowakodolea macho ni hatari ya kupata ugonjwa wa bilharzia. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya hapa nchini, takribani Wakenya 640,000 katika kaunti nne zinazozungukwa na mito na ziwa Victoria wako katika hatari kubwa ya kupata kichocho kwa sababu ya shughuli zinazohusisha na utumizi wa maji kutoka kwenye ziwa hili au mito.
Bilharzia kills and we need to give bilharzia a priority.
I will step up awareness raising on this disease, but that's as far as I can go for now because my office does not handle the health budget.
Kaunti ya Homa Bay, hususan eneo bunge la Mbita, kaunti ya Tana River, eneo bunge la Galole, Migori katika eneo bunge la Nyatike na Suna Magharibi, pamoja na kaunti ya Busia, eneo bunge la Budalangi, ndiyo maeneo ambayo wenyeji wameathirika zaidi. Wizara ya Afya inapania kufika maboma takribani 465,000 mwaka huu wa 2021 pekee kutoa dawa ya Praziquantel kwa wenyeji ili kudhibiti maambukizi.
We have expected our people to just go to the lake to get water for drinking, water for bathing, water for everything. But if we could work more on piping this water and treating it before our people use it, then we would reduce the levels of bilharzia.
Kila uchao watu wanaoishi karibu na maziwa na mito au mabwawa wamo katika hatari ya kupata kichocho. Serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa magonjwa kama kichocho yaliyopuuziliwa hayasambai na kuwa janga. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, katika makala ya Mawimbi ya Kichocho.